Naitwa Ntufe Mwakigonja, ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Kuendeleza Sayansi na Teknolojia MTUSATE, mfuko uliopo COSTECH. Kwa siku mbili hizi na siku ya tatu ya kesho tunaendesha mafunzo kwa wabunifu wa MAKISATU ambao walishinda Dodoma, lakini kwa mujibu wa miongozo ambayo inaratibiwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, tunapaswa kutoa mafunzo kwa wabunifu wote ambao tume imeidhinisha ili bunifu zao ziendelezwe. Sasa mafunzo haya ni mahususi kwa ajili ya kuwawezesha wabunifu, moja, kuweza kupanga mpango kazi, lakini pili, mpango kazi uendane na bajeti. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, mafunzo haya yalilenga zaidi kuwaelimisha wabunifu kuhusu namna ya kulinda bunifu zao, namna ya kuendeleza teknolojia zao na nafasi ya COSTECH katika kufanikisha yote hayo. Kwa hiyo kwa siku ya jana ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mafunzo ambapo tulitoa mafunzo kwa njia ya nadharia, lakini siku ya leo tumefanya mafunzo kwa njia ya vitendo, kwa maana yale waliojifunza jana, kwa siku ya leo wamekwenda kuandaa mpango kazi na bajeti ambayo inaelezea ule mpango kazi, na siku nzima ya leo kumekuwa na wabunifu wamepata fursa ya kuwasilisha mpango kazi na bajeti zao za bunifu zao, na wanalenga kufanya nini kwa fedha ambazo zimeombwa. Na kesho tutahitimisha kwa wabunifu kusaini makubaliano ambayo makubaliano hayo kikubwa yanaainisha huu mpango kazi na bajeti, lakini sasa tunayarasimisha kwa makubaliano kabla ya ulipaji fedha, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zetu COSTECH tunawaweka wabunifu hawa kwenye atamizi ili kutekeleza hii miradi yao. Sasa kwa hiyo wabunifu wamegawanyika kwenye makundi matatu. Wapo ambao watakuwa kwenye atamizi yetu ya DTBI, lakini kuna wabunifu ambao watakuwa kwenye atamizi ya Sahara na wengine Twende Arusha, lakini na kundi la mwisho wenyewe wapo Chuo Kikuu cha Mbeya cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST. Kwa wote kuna uwakilishi kutoka katika taasisi zote ambazo tunapoingia makubaliano tunakuwa tumeelewana nini wanaenda kutekeleza sisi COSTECH, lakini na taasisi ile mwenyeji ambako ndio inaenda kumwatamia pia wamekubali kutekeleza kwa mujibu wa hayo makubaliano na mpango kazi ambao umefikiwa, umeandaliwa kwa pamoja. Kwa ndio kazi kubwa tuliokuwa tunaifanya siku hii ya leo. Tuna jumla ya wabunifu 14 ambao kwa awamu ya kwanza ndio tume iliidhinisha kuwaendeleza, lakini tutaendelea kuwafikia wote kufuatana na rasilimali fedha tunavyoendelea kuzipata.